Unajua ukijipaka foundation kama dem, unaweza kuwa mweupe asubuhi, asubuhi uko mweupe kabisa, ukifika saa 8 uko mchocolate, ukifika jioni wewe ni mweusi.
Kwa foundation.
Yes. MCAs and groundsmen for government are the ones giving out tickets. Haijawahi happen kwa hii nchi tangu independence.
MCAs
And groundsmen wa serikali.
Don't tickets.
Wewe, Yes. Hata hawauzi, wanapeana. It's like serikali imeprocure all the tickets, so wanapeana.
So that's the cause of all this problem.
The cause of all this problem, why are you curtailing people from going to watch football? Why? Just because you want to look good. You see, hii maneno ya kuona siasa katika kila kitu itatuharibia. Na serikali ikifainiwa, mimi sioni shida, wanafaa wafainiwe mingi because they are the ones mismanaging this whole thing. And they risk not host the rights of hosting because Wakenya si watu wa kuambiwa ati msiingie hapo. Ukiwaambia usiingie hapa, hapo ndo watakuja. So we need a way of making sure that Kenyans can access tickets. Mbona siku ingine hakunanga visanga kama hizo? Why now? Because someone is holding tickets. Hiyo maneno ya ticket ndio noma. Unaona siku ya game mtu anaposta ako na tickets 20. 20 amepewa na some insider. Kitu ya kwanza nitamwambia apunguze sana media appearances, afocus kwa kazi, real tangible work.
Afanye kazi sahi.
Kazi anafanya sahi ni optic illusions, cosmetic development projects. Ukienda ujenge stairs karibu na ocean na Lake Victoria, hizo stairs zinasaidia aje watu wa Homa Bay? Ukienda ujenga very big county headquarter, watu wa Homa Bay wanafaidika namna gani? We want something that inject an economic stimulus, kitu ina impact even people here at JEVANJEE. But what we are seeing, cosmetics. This is what Ruto is doing. Cosmetics on development.
Ame launch SHA, affordable housing. Sahi Harambeestars wanafanya vizuri. Courtesy of President of Kenya.
If we were talking about working football academies, academies that you can be sure they are producing talent, then I will be convinced that he's actually doing something. Lakini mambo ya tokenism ya kuwapatia 1 million, I appreciate vijana wetu, at least some of them wameitwa millionaire. But how is the sustainability of that? Do we continue waiting for such games alafu to promise 1 million, ama we come up with mechanisms of actually making the talents in our young people working and impactful to the people? We have to do that. If that's not going to happen, then what we are seeing, the morale in the players that we have today will not be long-lived. Muda kidogo utaona some things are happening. Unajua hii nchi unaweza ona hii CHAN imeisha, sasa ndo revelations zinaanza. How this money has been dished out, who was conned, vitu kama hizo.
Ukiwa hapo kwa CHAN, eh?
Yes.
Hii story tulifainiwa mara ya kwanza 2 million, tunaelekea 6 million, na sasa unasikia mambo ya tickets, kuna mtu mmoja ana buy ticket anaihold, mafans wanafika pale half empty stadium, lakini tickets iko sold out. Sasa tumepatiwa warning na CAF. Do you think nini inaendelea hapa kwani? Nini hatujui?
We see politics in everything. The president and his government are desperate to make the world see them as pro-people. And they want to control the crowd because kuna ile danger ya watu kushout one term.
Stadium.
Yes. And I want to tell you that the biggest reason why President Ruto is giving out money is to motivate players so that they win. Juu ile siku Harambee ita lose, watu watashout one time. That's why wana hold hizo tickets, wanapatiwa, wanapea people who are sympathetic to the regime, wanapatia wale supporters wao, in a way that a Kenyan, a genuine lover of football,
cannot access.
Cannot access. Uko na pesa unaweza nunua ticket, unaenda kwa hiyo platform, ticket hakuna, alafu unapata kwa ground wanasema all tickets are sold out na bado ground iko half empty. Wali reduce from 60,000 to 47. Watu wakawa wengi, kuna siku wali overrun security wakaingia. So you can imagine reducing from 47 to 27. Are we helping the situation? Kwa serikali. How do we go on from that? How do we make sure that we abstain from these primitive political games?
So the government is causing all this.
Hakuna mtu mwingine bwana. You, me and you have no power and capacity to do that. It's all government.